Young Africans yashinda yashindwa kuchukua ubingwa. Bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimetamatisha safari yake ya michuano ya kombe la shirikisho mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya USM Alger ugenini, lakini bao hilo limeshindwa kuwapa nafasi ya wao kuweza kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho kwa msimu huu mara baada ya kukosa kutolewa kwa tunasema kwa mabao ya ugenini. Yanga walipokuwa nyumbani walifungwa 2-1, wameenda kushinda 2, wameenda kushinda 1-0 ugenini, jambo ambalo linawanyima nafasi ya wao kuweza kuchukua ubingwa huo. Hivyo USM Alger amechukua ubingwa huo, kwa maana hiyo klabu ya Yanga wamekuwa ni washindi wa pili, huku USM Alger wakiwa ni washindi wa kwanza kwa maana ya mabingwa. Na safari ya Yanga inatamatika mara baada ya kuweza kupoteza kwa ubingwa huu ambao pengine kama wangeweza kutumia uwanja wa nyumbani kwa maana ya faida ya mabao ya nyumbani, pengine ingeweza kuwasaidia wao kuweza kuchukua ubingwa huo. Katika mchezo huo pia kipa wa timu ya Yanga Djigui Diarra amefanikiwa kuibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo mara baada ya kuweza kutoa penati au kupangua penati ya nahodha wa timu ya USM Alger, ambapo mara baada ya Yanga kupata penati ya mapema, baadaye USM Alger pia nao walipata penati ambayo ilipelekea nahodha wa timu hiyo kupiga kisha Djigui Diarra kupangua mkwaju huo wa penati. Kwa maana hiyo sasa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kupoteza mchezo huo wanatarajiwa kurejea nchini Tanzania tayari kwa ajili ya maandalizi ya michezo mingine inayofuata. Mchezo wa kwanza utakuwa ni kule Mbeya kabla ya kucheza fainali ya kombe la Azam Federation Cup kwa maana ya FA dhidi ya Azam FC katika mchezo unaofanyika huko Mkwakwani Tanga.